Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, nimeweza kufika katika bunge la mwananchi lililoko katika upande wa Chokaa. Kumbuka kwamba basi Chokaa lina bunge lenye ambalo ni la watu wenye ambao wamejitokeza kweli kabisa. Ukiangalia hapa basi niko na wafuasi wa ODM. Kumbuka kwamba basi ODM ni Raila Amolo Odinga. Bila ODM, bila Raila Amolo Odinga basi hakuna ODM. Bila shaka basi hapa niko na kiongozi anayejulikana kama vile Fiber, akaweza kutuambia jinsi ambavyo basi venye ambavyo Raila wameweza kushikana na Ruto leo, akaweza kutuambia maono yake ni gani kuhusu jambo hilo.
Haya, tunashukuru sana siku ya leo, sababu jambo limefanyika siku ya leo ni jambo la maana, sababu hiyo jambo tunatarajia italeta mabadiliko katika nchi ya Kenya, sababu Ruto mwenyewe tunaona kama bila baba, tunaona kama Wamunyoro alitoroka kabisa na Ruto akakosa mizizi, lakini vile ameshikana na baba hakuna mtu anaweza muondoa katika hiyo kitu. Tuko na hakika Ruto tano tena, Ruto tano tena. Sasa kitu tunaweza ambia Bwana Samoei Ruto, wewe ni baba yetu sasa, baba ya taifa nzima. Ukuje Chokaa, na watu wa Chokaa wanaumia wanahitaji title deed mahali hapa.
kabisa,
Kuna mwizi anataka kutunyang'anya shamba. Kuja ukuje na utusaidie. Na hata mambo ya matibabu, mambo ya SHA, hebu angalia hiyo maneno baba. Tunakupenda sana, tunakuhitaji, na sisi vijana wa Chokaa hii, wewe ndio mwelekezi wetu. Asante.
Bila shaka basi kuna swali lingine ningependa kukuuliza. Kulingana na jinsi ambavyo umesema kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na vile vile Mheshimiwa Ruto wameweza kushikana katika upande, kuna wakati ambao vijana wamekuwa wakitekwa nyara mwaka 2024, kuna baadhi ya wengine waliweza kupotea. Je, suala hilo kama wewe kiongozi wenye ambao katika eneo hili la Mihango unasemaje?
Kitu naweza sema kwa hii swala, naweza sema ya kwamba Bwana President wetu William Samoei Ruto, sisi vile tumeona jambo la maana imefanyika siku ya leo, tunajua ya kwamba mambo ya adoption itaisha. Tunatarajia ya kwamba hakuna kijana, hakuna familia italia sababu mtoto wake amekuwa adopted. Tunajua ya kwamba wewe ndiye baba yetu, wewe ndiyo kiongozi, na ukishashikana Bwana Raila Amolo Odinga, najua hiyo jambo limeisha, sababu Raila ni mtu wa mwangaza. Raila amekuwa akitetea nchi hii miaka nyingi, miaka sasa imeenda karibu miaka zaidi ya 30. Kama baba anatetea wananchi hii, ameenda jela sababu ya wananchi hii, na anajua vile mmeshikana. Nyinyi ni watu wa ODM wa kitambo, mshikane na mlete mabadiliko katika nchi hii.
Na je mheshimiwa, kuna wakati hapo nyuma kidogo ilinukuliwa kwamba bila Raila Amolo Odinga hakuna serikali yenye ambayo inaweza kuendelea. Wakati ambapo Mheshimiwa Ruto aliweza kushikana na Mheshimiwa Raila, basi utulivu uliweza kuingia, Ruto akaweza kuanza kutembea katika taifa la Kenya ambapo hapo nyuma angeweza kutembea. Kwa hivyo inabainika kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga bila yeye Kenya haiwezi fanyika chochote.
Ya Kenya hii ni Raila Amolo Odinga, sababu Raila amekuwa kwa serikali zote, lakini anajua kitu uhitaji, anataka alete mabadiliko kwa nchi ya Kenya. Wakati uliona Uhuru Kenyatta alishikana na Raila, Uhuru alikuwa mkonde mkonde sana, lakini wakati alishikana na Raila, Uhuru saa hizi unaweza dhani anapasuka, sababu alikuwa na roho ya utulivu, akili yake ya utulivu. Hata Ruto vile unamuona, mpatie dakika chache tu, mpatie miezi kama 3, utaona Ruto anataka kupasuka, atakuwa mnono sana kama mtu amekunywa mafuta.